Habari za Ijumaa, mtoto wa Mungu. Mungu ni mwema sana, tunamshukuru kwa ulinzi wake. Mtoto wa Mungu, kuna usemi ambao unasema kwamba usimuombe Mungu wakati mvua inanyesha kama hukuwa unamuomba Mungu wakati jua likiwaka. Manake ni kwamba wengi huwa tunamkimbilia Mungu pale tu tunapopatwa na matatizo, tunapopatwa na shida, tunapopatwa na maumivu makubwa, ndipo ambapo tunamkimbilia Mungu. Lakini Mungu alivyo mwema sana, hata kama umesubiri mpaka umepata matatizo, ndipo unamkimbilia yeye. Unapomuomba kwa dhati na kwa imani, yeye amekuwa hana hiana, amekuwa anakujibu na kukusaidia na kukuokoa. Lakini unapotengeneza mazingira ya kumuomba wakati jua likiwa linaangaza, wakati wa raha ukamfanya kuwa rafiki, wakati wa shida hawezi kukuacha. Unapokuwa umejenga mazoea ya kuwa naye, ya kutembea naye, kumfanya rafiki, wakati ukiwa kileleni, wakati mambo ni mazuri sana, unapokuwa bondeni, Bwana hatakuacha. Unafahamu kwamba hapa duniani huwa tunakuwa na mitihani. Tunapopewa mitihani, labda kama ni O level, ni shule ya msingi, ni A level au ni vyuo vikuu, unaposhinda ule mtihani, hata unapojiendeleza ukiwa kazini, kinachofuatiwa huwa ni reward, huwa ni tuzo. Unaweza ukapata cheti, ukaendelea na masomo ya juu zaidi, baadaye ukapata kazi nzuri au ukapata maarifa mengi. Ukiwa kazini, baada ya mitihani ukishinda, utapanda cheo, mshahara utaongezeka, maisha yatakuwa bora zaidi. Mwenyezi Mungu anaporuhusu mitihani itupate katika maisha, kama unatembea naye na akaruhusu mtihani, basi ujue unaposhinda ule mtihani anakupatia tuzo. Mungu yu mwema sana. Unapotembea naye, mtunga Zaburi anasema katika Zaburi 84 fungu la 11, anasema Bwana Mungu mwenyewe hawezi akazuia kitu chema kwa wale wanaotembea kwa ukamilifu mbele zake. Kwa hiyo ukitembea kwa ukamilifu mbele za Mungu, hawezi akazuia kitu chema. Na wale ambao wanamtegemea Mungu kweli, wanapoomba kwa dhati, Mungu huwa anawasaidia na hakika huwa anawapa mahitaji yao yote. Wapo watu ambao wanalikariri fungu hili au neno hili, wanalikariri tu kama kasuku kwamba Mungu yuwaweza kukupatia mahitaji yako yote. Katika kitabu cha Petro amesema, lakini na sehemu nyingi tu katika Biblia na katika vitabu vitakatifu vya Mungu, lakini wapo ambao sisi tulijaribu hakika na tukaona kweli. Wapo wengi watu wa Mungu ambao wamejaribu kweli kutembea na Mungu na wakaona hakika kwamba Mungu anaweza akakupatia mahitaji yako yote. Inawezekana. Naposema hivi simaanishi mpaka vile vitu vya raha kukimia, namaanisha mahitaji ya msingi Mungu atakupatia, lakini anaweza akakupatia hata na ziada. Inategemea na jinsi unavyomwamini, unavyotembea naye. Hata rafiki zetu, ukiwa na rafiki yako wa karibu, ukiwa na shida, kwa nini asikusaidie? Huwa tunawakimbilia ndugu zetu, tunawakimbia rafiki zetu wa karibu, na wakiwa katika uwezo wa kusaidia hawawezi wakasita kusaidia, kwa sababu ni rafiki, na pia mnasaidiana.
Hata Mungu pia anatutegemea sisi hapa duniani ili kuweza kuextend ufalme wake, kuweza kushare na watu wengine neno la Mungu na kuweza kutenda matendo mema kwa ajili ya utukufu wake. Mungu akubariki sana katika siku hii ya Ijumaa. Ijumaa karimu, mtoto wa Mungu. Kwa wale ambao wanakwenda misikitini siku ya leo, muombe Mungu. Watakao kwenda Sabato kesho, watakao kwenda Dominika kesho kutwa, jambo moja, muombe Mungu akufanye uwe karibu naye zaidi, upate kutembea naye karibu zaidi, a closer walk with the Lord. Hilo liwe ombi lako. Na kama huwezi, mwambie Baba, mimi siwezi, Mungu wangu na Bwana wangu, mimi siwezi, lakini wewe unaweza, niwezeshe kutembea karibu na wewe. Mungu akubariki. Jumaa karimu, Sabato njema kesho na Dominika njema kesho kutwa. Tuombe. Baba mwema, katika jina lako Yesu Kristo, tunatamani kutembea na wewe, lakini mara nyingi tunaanguka, mara nyingi mwili unakuwa dhaifu Baba, na hatuwezi. Baba, wewe unaweza kupitia Roho wako Mtakatifu. Tuwezeshe Baba, tuweze kutembea pamoja na wewe, tupate kuwa rafiki wako katika dunia hii, na kwa sababu wewe umeahidi utatupatia mahitaji yetu yote, ukatupatie mahitaji yetu yote. Tuwezeshe Baba kutembea karibu na wewe sasa na milele zote, katika jina lako Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, uwe na juma njema. Amina.